Okay, kwa majina naitwa Mr. Yusuph Ally MBAROUK, ni mtaalamu wa afya kutoka kampuni ya BF Suma na ni distributor pia. Kwa hivyo mimi nimejiunga BF Suma mwaka 2016, almost miaka 4 imepita. Nilitoka kuuza mtumba huko Mwenge, Dar es Salaam, yani huko ndani ndani huko nimetoka Mwenge. Sasa kama nimetoka kuuza mtumba na nimekuja BF Suma. BF Suma nimekuja na kweli nimekutana na vitu vikubwa viwili ambavyo walisema vipo. Kwanza nimekutana na afya bora kupitia bidhaa zake. Bidhaa za BF Suma ziko strong, ziko vizuri na zina matokeo. Si unaona ka kidole haka ni sukari, mimi nimepona. Lakini pia pesa, maisha yangu yamebadilika sana kupitia BF Suma. Ninavyozungumza hapa saizi niko level ya 10 kwenye biashara ya BF Suma, Senior Diamond Leader. Ndio maana niko na machine. Nimekaa kwenye gari hii hapa. Si mnaiona hii ni gari. Hii ni gari jamani. Ninavyozungumza gari nazungumzia machine. Hii ni mashine ambayo naimiliki mimi. Kadi ya gari iko hapo, nitakuonyesha sasa hivi muda sio mrefu. Hii gari nimepewa na kampuni ya BF Suma. Kampuni ya BF Suma imenipa hii gari. Lakini imenipa hii gari tu, sio kwamba imenipa tu gari. No, kwa sababu ya qualification ambazo wameziweka na mimi nimezifikia hizo qualification. Sasa kampuni ya BF Suma kwa kunipa hii gari kupitia qualification ambazo nimezipitia mimi. He. Yaani nikizungumzia gari jamani, nazungumzia gari. Hii ni Harrier Iris CC 3500. Hii gari kama uchumi wako haujasimama huwezi kuimiliki kwa sababu unywaji wake wa mafuta sio kama vile unavyokunywa mtori au unavyokunywa supu. Ni machine. Nikizungumzia machine namaanisha ni machine. Ina air suspension. Hii gari ina open roof kama unavyoona. Ngoja nikufungulie hapa uone kwamba ujue hii ni machine. Yeah. Funguo. Okay. Yeah. Ili ujue kwamba ni machine. Umeona kwanza? Ngoja nizime kwanza uone hii steering inachofanya.
シートベルトを
BF Suma.
シートベルトを 着 用してください。
Umeona hiyo kitu eh?
シートベルトを着用してください。
Kuna wakati unajua unaweza ukakaa ukawaza ukaona kabisa yani kwamba yani Mungu kuna kitu amekifanya kupitia BF Suma.
GPS をストップ してく だ
Na kwa nini mimi nimekutanishwa BF Suma? Na washikaji zangu wako Mwenge wamelostika kabisa yani. Yaani wamelostika ile kinyama nyama. Yani unaenda pale mtu akwambia nipe nauli mwanangu, nipe nauli mimi hata nirudi nyumbani. Lakini hebu imagine pata chuma hii namba T 472 DUP. Ya, kadi ya gari hii hapa. Sisi hatuna kufeki. Wanakuambia fake fake until you make it. Sio sisi jamani. This is BF Suma. Kadi lakini itakuwa iko huko. Hii hapa. Maisha yako faster sana yani. Alafu unataka shortcut. Hii ni kadi yangu jamani. Kwa wale ambao mnahisi kama ni mapicha picha. Hii ni gari yangu. Yusuph Ally MBAROUK ni huyo hapa, ni mimi. Ni mimi. Ndio mimi Yusuph Ally MBAROUK mwenye mashine yangu hii hapa. Zaga zangu hizi hapa. Kumbuka hii mashine ina open roof. Nafikiri mnaona chuma hiyo. Au sio ndogo, ninarudi mpaka huko tunatoa vichwa yani hata tukiwa watano. Ngoja nipande hapo juu ili unielewe, sababu unajua tutakuwa hatuelewani elewani hapa. Sasa zile mbuga za wanyama kule. Yeah. Imesimama hapa. Hii ni mashine yangu. Ni chuma kama chuma. Yaani kuna wakati maneno mimi naona yananishia yani hata sijui mimi nizungumze nini yani. Mimi muongeaji mimi najikuta ni maneno yameisha. Yaani yameisha.
Hebu waambie watu, unajua kuna watu ambao wanafikiri labda inachukua muda mrefu, nini wafanye?
Yaani kinachofanyika kwanza BF Suma ni vitu vikubwa viwili. More registration, more sales. Yaani leta wageni wengi waelewe hii biashara yetu. Alafu wewe uza hizi bidhaa na ikiwezekana pia uzitumie wewe mwenyewe. Watu wengi wanataka yani Mtanzania wa kawaida anataka vitu vikubwa vinne. Anataka kusikia, anataka kugusa, anataka kuona na anataka kula au kujipaka kama inawezekana. Sasa hichi ni kipindi ambacho mimi nimekipitia. Yaani mimi na experience. Yaani niko excited kwa kiwango gani? Yaani natamani hivi viatu ambavyo nimevaa na wewe uvivae. BF Suma jamani, kwa mtaji wa shilingi 46,000 ndio inafanya haya maajabu. Kama mwaka huu mimi gari yangu ya kwanza kumiliki ndio hii hapa Harrier Iris. Harrier Iris. Chuma. Machine. Ndio mara ya kwanza kumiliki hii chuma. Lakini vinawezekana. Vinawezekana kivipi?
Fanya kunitafuta au fanya kumtafuta mtu yote ambaye yuko BF Suma, alafu jaribu kumwambia au kumuuliza nitafanyaje, nitafanikiwaje nikiwa BF Suma. BF Suma sisi tunafanya vitu vingi sana, lakini miongoni mwa hivyo vitu ambavyo tunafanya biashara kama hivi, lakini pia tunatoa bidhaa bora kabisa kupitia kampuni yetu. Nimeshashuka jamani hapa.
Nataka uizungumzie engine ya gari. Fungua bonnet kwanza. Fungua engine ya gari.
Aha, ngoja niwafungulie bonnet jamani. Engine ya gari hii ni V6 jamani. Hii ni V6. Hii ni V6. Hii ni V6. Yeah. Hii. Nafikiri unaiona chuma hiyo. Unaiona machine. Yeah, hii ni gari ambayo naenda kumiliki mimi. Yaani kutoka leo.
Unaenda kumiliki au unamiliki?
Aha.
Kadi na jina lako unasema unaenda kumiliki tena.
Ndio ya kwangu hii mzee. Sasa hii ni chuma ambayo ni ya kwangu. Kama unavyoona imekuja mpya. Imetembea kilomita chache sana yani. Ina maana ni kilomita za kutoka bandarini kuja hapa. Kwa hivyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Ndio ninavyojisikia.
Hebu tuonyeshe mlango wa nyuma jinsi unavyofunguka, bonnet.
Ngoja niwaonyeshe. Hii kitu inatumia umeme karibia vitu vyote.
Fanya hivi. Hebu tuonyeshe
Ah. Okay. Nafikiri mnaona ifungua. Hapo nimefungua boot. Chuma imekuja yani na condition ya moto hatari. Ina kila kitu, majeki manini nini yani humo ndani yani mazagazaga yote, matakataka yote yani. Kwa mimi niseme tu downlines wafanye kazi.
wafanye kazi watu.
Mimi nawapenda sana. Yaani kama kuna watu wa kuwashukuru kwa kiwango cha lami ni downliners wangu wote, kuanzia top leaders wote ambao wako kwenye timu yangu. Naweza nikawataja, yani nikaanzia Mudi, Mohamed Mriri, yes, Matilda Geras, Zaituni Ahmad Kapasi, Abdul Mgese, congratulations to all senior or above rank leaders. Yes, Ibra Shadaga, Salum, wakina Sofia wote ambao wapo BF Suma, lakini pia wakina Mariam, Abdul, Thabit, Simon, wako wengi sana leaders wangu. Madam Agnes Mtimba, mama, yani mama ambaye umepambania sana hii safari yangu kwa kiwango cha lami sana, pamoja na mumeo Mzee Mtimba, Mzee Jamali, shop owners wote, Madam Naomi. Yani mimi napenda kushukuru viongozi karibia wote wa BF Suma na mashop owners pamoja na distributors wengine wote. Yes, mimi niseme tu kwa sasa biashara ya BF Suma inavyoenda kuwa haitakuwa kawaida kama mnavyowaza. Yani biashara itaenda kuwa kubwa balaa. Hii gari ni ya kwangu, lakini gari yenu hii. Mimi nawaambia kabisa, yani mlipambana. Yani mlipambana, watu ambao nimewatagi mlipambana kwa kiwango kikubwa sana. Ingawa nyinyi wenyewe inawezekana hamjui, lakini mlipambana mimi kufanikiwa kufika hapa nilipo. By the way, mimi niwashukuru sana, niwapende sana na niwakaribishe sana BF Suma. Nafikiri wale ambao wako Chuga, Kigoma, wapi wapi maeneo yote mnaweza mkanicheki huko, tutakutana huko maeneo hayo, kwa sababu safari ndio hii na sasa ndio tumeanza. Yes, ngoja nifunge bonnet kwanza hapa ili mambo yakae mkao. Yes. Grey color, dark grey. Ile ya kijeda ile. Hatari, hatari, hatari. Hatari. Hatari.
シートベルトを着用してください。
Sasa tunaondoka hapa.
GPS を即位しました。
Yani chuma ni nyepesi. Ndio raha ya kuchukua gari afu ukiwa ni dereva yani.
ETC カードが挿入されていません。
Yani mwenyewe wewe ni dereva afu mimi sina cha kusema zaidi. Mwishoni kabisa niseme tu alhamdulillahi rabbil alamin. Sipomshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili itakuwa hakuna kitu chochote ambacho naweza kusema, kwa sababu sisi Waislamu kwa imani yetu tunasema kila jambo linalokuja linakuja kwa sababu. Ni Tunaambiwa katika Qur'an tukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim waja'alna kullu shay'in sababa, hakuna jambo linalokuja bila ya sababu. Mwenyezi Mungu ni mwema sana, na kama sio mimi tu kufanya hivi, na maana hata wewe unaweza. Sasa kama wewe unaweza na mimi nimeweza, kwa nini tusifanikiwe wote kwa pamoja? Mafanikio mazuri ni mafanikio ya kufanikiwa wengi. Kwa hivyo mimi niwakaribisha BF Suma, njooni BF Suma tupige kazi. Basi mimi niwatakia siku njema na karibuni sana BF Suma. Kwa mtaji wa shilingi 46,000 tu, kila kitu kinawezekana.
Baada ya hapo safari ni wapi?
Baada ya hapa safari ni all the way to Chuga, Arusha, lakini napitia Arusha, nachukua baadhi ya distributors, downlines, tunaingia kwenye gari, nitaungana na Bwana Mzava pale, safari to Kigoma. K-Town, see you there. Tutakutana hapo Kigoma, Kasulu, Uvinza, Kigoma yote hiyo kinachafuka. Tutakuwa pale 2 weeks after then Dodoma, Arusha, Ka Award itakuwa imefika Dar es Salaam. Yeah, tukutane kwenye Ka Award Mlimani City Conference Hall. Tukumbuke kuwahi, kujaa kwa wingi, tufurahi, tusherekee. Mafanikio haya ni ya kwetu. Usiposhangilia mafanikio ya mwenzako, hata ya kwako hautoshangiliwa. Kila kitu kinawezekana. Kupanga ni kuchagua, na siku zote ujinga ni wakati wa kwenda. Mimi niseme tu asanteni sana, karibuni sana BF Suma. Chao.